Nchini. Ni misitu mingapi ambayo wizara yako ina matarajio ya kuongeza kuwa na hifadhi ili kuweza kulinda misitu hiyo sambamba na kuvilinda vyanzo vya maji? Haya basi, swala hilo basi linajibiwa na Mheshimiwa Waziri wa wizara hiyo, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis, na tusikilize.
Ni kweli suala la kuongeza idadi ya misitu ya hifadhi ni moja katika mikakati ya kupambana na uharibifu wa ukataji wa miti na kupotea kwa misitu hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa sasa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo inakusudia kuongeza misitu miwili ya serikali ambayo ni Kidikotundu Nongwe Vundwe ambayo umekamilika taratibu zake za kutangaza msitu huo. Vile vile Mheshimiwa Spika, na msitu wa hifadhi wa Ntambwe ambao upo katika hatua za kutangazwa. Mheshimiwa Spika, mbali na msitu ya hifadhi ya serikali, wizara pia inahamasisha jamii kuhifadhi maeneo ya misitu ya jamii na kwamba tunatarajia kuongeza maeneo mapya 7 ya hifadhi ya jamii kwa maana ya Kofma, Unguja na Pemba. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Amir Abdallah Amir kwa swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako ningeomba kuuliza swala moja la nyongeza lenye kifungu A na B kama ifuatavyo. Je, ni utaratibu gani ambao unatumika kwa ajili ya kuuandaa msitu kuwa na vigezo vya kuwa msitu wa hifadhi ya serikali? Lakini swala langu la pili, ni misitu ipi ambayo mpaka sasa imehifadhiwa na imekuwa tayari kutumika katika harakati za kitalii? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir, mwakilishi wa wananchi jimbo la Mwanakwerekwe, swali lake la nyongeza. Kwanza kabisa Mheshimiwa, naomba nimpongeze Mheshimiwa mwakilishi, amekuwa mdau mkubwa kwenye wizara yetu katika kuona kwamba anaendelea kuwasemea wananchi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa, naomba nimweleze Mheshimiwa mwakilishi kwamba miongoni mwa sifa ambazo ama vitu ambavyo vinaandaliwa msitu kwa hifadhi ya taifa, moja kwanza ni bioanuwai zilizomo katika maeneo husika kwenye msitu, lakini vile vile aina ya miti mbalimbali ambayo imo ndani yake na ukubwa pia wa miti ambayo kuna level fulani ambayo tunaiangalia. Lakini moja katika procedure na vipi mpaka ufika wakati tutangaze msitu huo. Mheshimiwa Spika, moja kwanza, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana husika hutangaza nia au weka azimia kuazimia kwamba moja kwa moja kwenda kuona kwamba kuna haja ya msitu huo baada ya kukamilisha vile vigezo na vingine ambavyo sijavitaja, basi kuweza kuazimia kufanya jambo hilo kutangaza. Lakini mwisho wa siku, Mheshimiwa, wiki mbili tena tunakwenda kutangaza kwenye gazeti la serikali. Lakini baada ya kumalizika wiki mbili, maana yake tunatangaza tena kwenye gazeti la serikali ili kuona kwamba wananchi tunashirikisha kwamba kuweza kuona kwamba labda kuna jambo ambalo pengine kuna kikwazo. Lakini baadaye kuna mikutano ngazi ya vijiji inakuwa inafanyika na tunakusanya maoni ya wadau mbalimbali, kwa viongozi tofauti tofauti wakiwemo kwa wilaya na wengine katika makundi tofauti tofauti ambao ni wadau wa misitu. Lakini baada ya kukusanya maoni, Mheshimiwa Spika, tunafanya uchambuzi. Baada ya kufanya uchambuzi, hatua hiyo sasa kikao cha wadau kikiridhia na baada ya kutoa zile comment, serikali inatangaza eneo hilo ama hifadhi hiyo kwa sasa imetambuliwa rasmi na tunaitangaza. Na sasa hivi katika msitu huo wa Kidikotundu na Vundwe tayari tumeshautangaza, na huwa Ntambwe procedure kama hizi ambazo nimezitaja tunaendelea nazo.
Asante Mheshimiwa Mariam Thani Juma kwa swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swala moja la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amesema kwa sasa Wizara ya Kilimo inakusudia kuongeza misitu miwili, lakini tukiangalia msitu wa Ngezi ni msitu ambao upo na ni wa asili, lakini msitu huo kwa bahati mbaya wananchi wanauvamia kwa kukata miti na kuweka makazi karibu na msitu ule. Je, wizara imejipangaje kuhakikisha wanaudhibiti msitu ule ili usipotee kwenye uhalisia wake?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Mariam Thani Juma, Mheshimiwa mwakilishi wa wananchi jimbo la Gando, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo.
Mheshimiwa, kwanza kabisa kwa nia njema kabisa nikubaliane na mheshimiwa kwamba msitu huu umekuwa ukikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo za watu kama hizo sifa hali ambazo amezielezea. Mheshimiwa, niseme tu kupitia Wizara ya Kilimo tunaendelea kuelimisha wananchi kuweza kutambua umuhimu wa misitu, na hivi karibuni kama tunavyoona kuna taasisi ambazo zimezunguka ama vijiji 12 ambavyo vimezunguka hifadhi ile. Tunaendelea kuwapa matumaini na kuweza kuelimisha kwamba kuona msitu uliozunguka pia na wao ni msitu ambao unawahusu. Mheshimiwa, sasa hivi tumekuja na mpango kwenye kupitia Wizara ya Kilimo kwamba vile vijiji katika hifadhi zile ambazo zimezungukwa, basi hata ule mgao unaopatikana kuna asilimia ambayo inarudi kwa jamii. Sambamba na hiyo, Mheshimiwa Spika, pamoja na kutoa taaluma na mambo mengine, sheria tunakuwa inaifanya kazi yake, kwa maana kwamba yanapotokea matukio kama hayo tunaendelea kuwachukulia hatua wale wote ambao wamekaidi amri ama utaratibu huu wa kisheria ambao umewekwa na serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa, matukio kama haya tumekuwa tukifanya, ni miongoni mwa hayo, ni lengo ni kuwajibisha wananchi waendelee kuheshimu rasilimali hii ambayo ni adimu kuweza kuipata katika maeneo mbalimbali. Asante sana Mheshimiwa.
Asante. Watu wengi kweli kwenye swali hili. Mheshimiwa Bahati au nani pale nyuma? Salha. Salma Bilal.
Asante Mheshimiwa Spika, nami kwa kunipa nafasi ya kuuliza swala la moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri swala dogo la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, umesema kwamba moja kati ya mikakati ya kupambana na uharibifu na ukataji wa miti katika wizara yenu. Lakini Mheshimiwa Waziri, kumekuwa na kawaida ya kuungua kwa moto mara kwa mara kwa msitu wa hifadhi wa Jozani. Umekuwa ukateketea kwa moto mara kwa mara, na mmesema kwamba mna mikakati ya kuongeza misitu miwili, lakini na maeneo mengine 7 ambayo mnatarajia kuyafanya hifadhi. Nilikuwa nataka kuuliza, je, mna mikakati gani kuhakikisha kwamba hii misitu ambayo mnataka kuiongeza, hii iliyopo na ile ambayo mnataka kuiongeza, mna mikakati gani mlioweka kuona kwamba haiteketezwi na moto na wananchi au na wananchi ambao hawapendelei mema nchi yetu? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu dada yangu Mheshimiwa Salma Bilali, mwakilishi wa wananchi mkoa wa Kusini Unguja, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwanza naomba nitoe pongezi kwa waheshimiwa wajumbe wa baraza lako tukufu kwamba kwa kuona kwamba wamekuwa wengi kutaka kujua mwenendo wa rasilimali zetu hizi za misitu ambavyo Wizara ya Kilimo kama jukumu ambalo tumepewa ni kwa namna gani tunaisimamia. Mheshimiwa Spika, nataka niombe tu kwamba kupitia baraza lako tukufu kwamba kazi hii ya kuelimisha jamii na kuweza kuwachukulia hatua wananchi wale ambao wanakaidi kufuata utaratibu ama sheria tulizojiwekea wenyewe. Mheshimiwa, niombe tu kwamba kusema kwamba kazi hii inahitaji ushirikiano mkubwa na si wizara pekee kwamba tunaweza tukaweza kufanikisha jambo hili. Kwa sasa hivi tunaendelea kupambana, lakini kadri tunavyopambana matukio haya pia yanaendelea kuwepo kutokana na kwamba sababu nyingi ambayo zipo ambazo hazina mashiko lakini zinaendelea kutuathiri. Kwa hiyo Mheshimiwa, mimi niseme mkakati wetu kama serikali kupitia wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, tunashukuru wenzetu tawala za mikoa, mashauri kwa wilaya, kwamba tunaendelea kuwaelimisha wananchi, lakini pale ambapo inabidi kwamba watu hawataki kufuata taratibu, hatua tunakuwa tukizichukua, na wapo watu ambao tumewakamata na tumewafikisha kwenye vyombo vya sheria na wengine wameshahukumiwa. Matukio kama haya ni mambo ambayo yanaendelea kadiri inavyokuwa yanatokea, na sisi ndivyo kadiri tunavyokuwa tunachukua hatua. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi, kwa kuwa waheshimiwa wawakilishi wote wanapambana kuhusiana na hali hii, basi waendelee kutii sheria bila kushurutishwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante. Kwa kuwa watu wamekuwa wengi, nitaongeza na watu wawili. Nianze na Mheshimiwa Mihayo na atafuatiwa Mheshimiwa Dr. Mohamed.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona na kutupa nafasi za ziada kwenye wizara hii. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri na majibu yake ya serikali. Lakini la pili, Katika eneo la msitu wa Masingini umekuwa ni moja kati ya msitu ambao umekuwa na faida kubwa sana na manufaa makubwa sana katika taifa hili kutokana na jiografia na eneo ilipo, lakini katika mwaka hadi mwaka msitu umekuwa ukipungua karibu mita 10 mpaka 20 kwa kuzunguka, na hasa katika shehia za Masingini, Kianga, Dole, Mtoni Kidatu na shehia za Mtoni Mwanyanya. Je, ni lini sasa, na sababu serikali imekuwa ikifanya vizuri katika maeneo mengine ya hifadhi, hasa yale maeneo ya Nimka na Minai ambayo amekuwa na urejeshaji wa gawio kwa wananchi kwa kila mwaka. Je, ni lini sasa serikali itaona haja na tija ya kuwashirikisha wananchi waliozunguka eneo hilo la msitu na kuwarejeshea gawio ili kuongeza jitihada za ulinzi katika msitu huo? Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nijibu Mheshimiwa mdogo wangu Mheshimiwa Mihayo Juma Nunga swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nikubaliane na Mheshimiwa mwakilishi kwamba eneo la Masingini pamoja na zile hifadhi nyingine ambazo tulitakiwa tuzieleze ambazo pia zimekuwa zinashajiisha vivutio vya utalii na katika msitu ambao pia sasa hivi tumeshafanya maamuzi kupitia Wizara ya Kilimo kwamba ni msitu ambao tumeshaingia makubaliano na mwekezaji ili kusudi rasilimali zilizokuwemo ziendelee kuleta tija zaidi kwa wananchi pamoja na serikali kwa ujumla wake, na namna ambavyo tunaweza tukafanya mazingatio kuhusiana na watu ambao yani hifadhi ambao watu ambao wamezunguka hifadhi ile ni jambo la msingi, na tumeweza kufanya katika maeneo mengine kama vile Jozani pamoja na maeneo mengine, kwa mfano Pemba, maeneo ya Ngezi. Kwa hiyo Mheshimiwa, staili kama hii nadhani tumeona kwamba inasaidia wananchi kuweza kujenga uelewa. Kwa hiyo Mheshimiwa, mawazo haya tutachukua tuone kwamba jambo hili watu ambao au jamii zilizozunguka maeneo yale basi iwe nao ni sehemu wanufaika katika msitu huu au katika fursa ambazo zitapatikana kwenye hifadhi. Lakini Mheshimiwa, naomba nitoe wito kwa Mheshimiwa mwakilishi atusaidie, kwa kuwa wapo wananchi ambao katika jimbo lake na majimbo mengine wamejenga utamaduni wa kwenda kujenga karibu na hifadhi, na waomba sana wale ambao wote wanajenga kwenye hifadhi ambao hawakufuata, hatujatoa maeneo hayo, ni waombe tu waendeleze kuchukua hatua za mapema kuondoka katika maeneo hayo. Vinginevyo itakapofika serikali ikichukua hatua, basi nadhani lawama hizo na fidia za uharibifu ambao utatokea wa mali hizo, serikali niseme kupitia Wizara ya Kilimo, hatuna fungu la kulipa fidia kwa mtu ambaye atakuwa ameivamia hifadhi za Masingini ama hifadhi nyingine yoyote. Mheshimiwa Spika, naomba na kuomba.
Asante. Swali la mwisho Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Suleiman.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la mwisho, swali moja la nyongeza. Kwa kuwa hivi sasa serikali maeneo mengi ya misitu katika nchi za wenzetu ikiwemo Tanzania bara wamekuwa wakiitumia misitu hii kufanya biashara ya hewa ukaa, carbon trading. Je, serikali au wizara imejipanga vipi na biashara hii kupitia misitu yetu hii, na je, sera yake ikoje mpaka kufikia hivi sasa?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nimjibu Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Mtambwe Daktari Mohamed swali lake la nyongeza inabii kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwanza nataka nimwambie tu kwamba Mheshimiwa, kutokana na biashara hii lazima tukubaliane kwamba biashara ya hewa ukaa sasa hivi duniani imekuwa inaendelea kushamiri, na lengo lake na dhamira ni kuendelea kushajishwa wananchi duniani kote katika kuheshimu misitu ili kusudi kuendeleza kuzalisha hewa safi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na sisi hapa nchini mpango huo sasa tunaenda nao na sisi pamoja na kufanya mazingatio kwenye sera na mambo mengine. Hivi karibuni tunawasilisha hapa mpango wa mageuzi wa sekta ya kilimo, Mwenyezi Mungu akijalia, na tuko hatua nzuri. Nadhani katika maeneo hayo na pamoja na kushirikiana na wenzetu ofisi ya makamu wa kwanza rais, tunayo kazi ambao jambo hili pia nao ni wadau wakubwa ambao ndio tunafuata katika kukamilisha jambo hili. Tunaendelea na utaratibu wizara hizo mbili na wadau wengine. Kwa hiyo Mheshimiwa, na jingine ambalo nataka niseme tu kwamba kwenye eneo letu kwa upande wa Zanzibar tunaendeleza kushajiisha wananchi kwa maeneo mbalimbali Hususan wale ambao wamezungukwa na eneo za na miti aina mikoko, kwa sababu moja katika chanzo kikubwa ambacho kinaonyesha kwamba kinatoa hewa kwa wingi au kinazalisha hewa kwa wingi basi ni maeneo yale ya hifadhi za mikoko. Kwa hiyo kazi tunayofanya ni kuendeleza kuwashajisha wananchi na kuweza kuelimisha kuona umuhimu wa kuweza kuhifadhi mazingira hayo na wasiharibu kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo ndio maana tukawa tunapiga kelele siku zote kwamba wananchi bado waone umuhimu wa hifadhi hizi, na mwisho wa siku tukija tukifikia wakati wa kupima hiyo hewa ukaa, itasaidia kuona kwamba fedha zitapatikana na zitakwenda kwa jamii na kwa serikali, na tutaongeza uchumi wa nchi yetu kwa ujumla wake na sio kwa mtu mmoja mmoja pekee. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante.